Ya mbali Ruangwa mkoani Lindi, moja kwa moja kuja katika visiwa hivi vya Zanzibar kuja kupepetana na Yosso Boys, vijana kutoka Chake Chake mkoani Pemba. Wa wanaume hawa wawili, Yosso Boys wakiwa wamebeba halwa zao kutoka Chake Chake Pemba,
Lucas Kiko, Reliants Lusajo na Eric Kwizera.
kwa tayari kwenda kukaa katika nafasi yao ili
Hao ni kwa upande wa wachezaji wa akiba kwa timu ya Namungo.
kuona tunaanza mpira huu.
Timu ni Ngora Achimpota, meneja wa timu.
David Mulinga, dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa upande wa timu ya Namungo. Lineup iko vizuri, David Mulinga akiwa na uongozi wa wachezaji wa timu ya Namungo.
Ameweka Saidi Lubaula amevaa jezi namba 25, William Jeremia Kibia
Namuona pia Ibrahim Ali Ibo Mkoko, mtoto ambaye amekulia hapa hapa FC Unguja.
Saidi Joseph Chaule, Abdallah Idi Kabut, Fahmi Juma, Yonatani Edward Mwendo na Abdurrahman Hamis Mwinjuma.
Yosso Boys nao kikosi kipo vizuri kikiongozwa na Hafiz Abeid Ali Diaby. Namuona
Hao ni kwa
watatoa kimasomaso. Mwamuzi anaruhusu kuanza kwa mpira huu na timu ambao wanaanza mpira ni timu ya Yosso Boys, tayari kutupatia nusu hii ya kwanza ya mchezo huu. Kocha mkuu Jamhuri Kihwelo Julio, wenyewe wanamuita mzee wa maneno buku. Head coach kwa upande wa timu ya Yosso Boys Abdurrahman Talib. Tayari kupiga, tapiga nane William Jeremia. Toka mpira nje ule pale. Angalia hiyo. Rafael Nahima alikuwa tayari amesha kwenda mashariki, mpira umekwenda magharibi. Obrey Chirwa, Chirwa Obrey. Mwaga kule ndani kule, naondosha buda na kama vile mlango nao. Yule Majaro kule. Nafasi anaipata timu ya Namungo bado anakaa vizuri. Hafidh Abeid ya jeshi la polisi Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Obrey Chirwa kwa nafasi kule. Na kama mlango vizuri kabisa. Gudi ambalo ameliweka limekubali. Naanza na Vincent Filipo, jaza maji kule ndani. Kabla mlango na mtoka katika njia kule. Ibrahim Ali. Ibrahim Ali Mkoko, angalia huo. Mpira ulimtoka katika mikono yake Hafidh Abeid, lakini Ibrahim Ali Mkoko akawa tayari ameshaanguka. Kwa upande wa timu ya Namungo natoka Angi Ngoda, nafasi yake inachukuliwa na Sixtus Sabilo.
Namungo wanafanya mabadiliko, anatoka
Charles za Majano kule, Chirwa kwa kichwa kinatoka nje juu juu, kichwa kinakuwa kikubwa. Angalia hiyo, ikajua anga kwa sekunde hivi, lakini kichwa kikawa hakikulenga lango, mpira ukatoka nje. Angalia nafasi ilitengenezwa Ibrahim Ali Mkoko, chino kutumia ile, labda tungelizungumza mengine sasa hivi, lakini ndivyo hivyo tena. Pani Sebastian. Nusu ya kwanza ya mchezo huu inakamilika, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika.
dakika 45 za kipindi cha
Makundi A kwa upande wa Kombe hili la Mapinduzi, mwamuzi anaruhusu kwanza kwa mpira huu. Tuangalie basi dakika 45 za kipindi cha pili, mambo ni bila bila. Namuona Abdul Sattar miongoni mwa viongozi waandamizi kwa upande wa timu ya Mlandege Sonunguja. Mwaga maji yale, Manuel Charles ndani kule, nafasi na ondoshwa kwa kichwa, bado Manuel Charles mwaga maji tena, nafasi nyaka mlango katika nafasi, bado Chirwa gongesha ile, nafasi nini bado Silo Sixtus Sabilo, ilikuwa ni piga nikupige ile, ilikuwa ni piga nikupige, mpira ukaenda katika mguu wake, naye akawa hana cha kufanya, ni kusindikiza tu, kaelekea moja kwa moja ndani ya wavu. Angalia hiyo, piga nikupige, iligongwa hapa, sindikiza mpira ule pale, Sixtus Sabilo, mpira ukaelekea ndani ya wavu moja kwa moja, 1-0. Timu ya Namungo inatangulia. Angalia hiyo, alijaribu kugongesha katika mwamba ule, Bray Chirwa kamkuta mpira katika njia, katika mguu wake Sixtus Sabilo. Ingia na mpira ule pale, natoa pasi kwa Ibrahim Ali Mkoko, ikiwa Chirwa Bray anafanya nini? Tishia Jeta Majaro kule, konga mwamba ule katikati ya dimba, na utupa mpira chezoni ndivyo sivyo, ni kuna kugongwa katika njia ile pale.
Na William Jeremia, Willy naosha mpira kwa Harun, Harun napiga mpira kwenda juu juu na kulenga lango. Haya, kwa mpira ule Sixtus weka pasi tamu kwa Ibrahim Ali, cheza ndivyo sivyo, Khubeid anampa kadi ya njano, ilikuwa tayari ile. Ibrahim Ali Mkoko, cheza ndivyo sivyo, angalia pasi tamu iliyokewa, pasi halwa ile, lakini Hubeid akaona mimi sina cha kufanya zaidi ya kukwatua. Ibrahim Ali Mkoko Kuziri Charles piga mpira juu juu, jaribu kupiga kwa adhabu ile ambao ulikuwa hauna madhara. Nione atatupa huduma gani?
Na Dorian Edward Marido, jezi nambari 7.
Haya, Reliants Lusajo sasa yuko na mpira na wacha inaekewa tena nafasi nzuri hivi Mudathir na Mnyaka, lakini anaambiwa tayari mpira ulikuwa umeshavuka touchline na mwaga ndani kule, pangua mlinda mlango kwa uzuri kabisa, lakini haya napiga pasi ile tamu kwa Abdallah Feruz Pina, pabatiza mlinda mlango Tana Imana, ikawa nzuri kweli kweli, nafasi ile, angalia pasi ile, tazama hiyo mlinda mlango Jonathan Nahimana alikaa vizuri kweli kweli, alijibu swali la Abdullah Idi Feruz Pina kwa uzuri kabisa.
Moses Tuli Beko sambamba na Ibrahim Tanzania
Ipata chini, kuna mpira sasa, natoa pasi, lakini tayari alikuwa amesha kwenda kugaragara, amekula nyasi. Khamis Khalifa na nakula kadi ya njano, anaingia katika kumbukumbu za mwamuzi wa mchezo huu. Naambiwa uli kwenda kucheza mpira, anafanya nini Simai? Na mwaga Majaro kule, nafasi kamili mlango kwa uzuri kabisa, lakini wakashindwa kuitumia nafasi. Angalia hayo makosa ameyafanya Harun, nikaunganisha tu kwa uzuri, lakini ajaribu kuzuia na Makedorian mtamaji kule nyakamila mlango na mikono ya Jonathan Nahimana ni kule. Namuona Jamhuri Julio, kiti kimekuwa kimoto kweli kweli. Mzee wa maneno buku jaribu kuwa mkali kweli kweli, anapambana hapa,
ameongeza dakika 3 21 kuelekea Namungo kuwa mchezaji bora wa mechi hii kwa uwanjani.
unaanza mpira umechezewa makosa, maisha kwa mpira na Emmanuel Charles ukatani kule, nafasi mapema tu nilikuwa naisikia sikia harufu ya bao hapa baada ya kuingia Reliants Lusajo, nafanya kazi ile ile ambayo ameweza kuifanya. Angalia mchuzi uliowekwa na Emmanuel Charles. Wewe ulidhani hapa atafanya nini? Wewe ulidhani hapa atafanya nini? Kazi nzuri kabisa inafanya pakuunganisha mpira ule pale, anawatanguliza timu Namungo 2-0, Namungo 2 Yosso 0.
Reliants Lusajo anafunga goli la pili kwa upande wa Namungo.
Mambo yamekuwa mazito, kazi nzuri inafanywa na Lions Lusajo,
Reliants Lusajo jezi.
na dakika 90 za mchezo huu zinakamilika kukamilisha mchezo huu wa kundi A kati ya timu ya Namungo dhidi ya Yosso Boys, vijana hawa kutoka Pemba.
Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Waandishi wa habari wote naomba kwenye ukumbi wa miguu kwa ajili ya kufanya.
Wao ndio ambao wametoka na ubabe. Takwimu za mchezo huu, shot on target, mashuti ambayo wamelenga lango, timu ya Namungo walipata mashuti 8, huku Yosso Boys wao wakipata pacha ya mashuti hayo hayo ambao waliyapata Namungo. Kwa hiyo mashuti akawa 8 kwa 8, na mashuti ambayo hakulenga lango, timu ya Namungo walipata mashuti 7, huku Yosso Boys wakipata mashuti 6, kona 3 kwa upande wa Namungo, kona 2 kwa upande wa timu ya Yosso Boys. Fouls 22, takwimu zinaonyesha ni kubwa kwa upande wa timu ya Namungo, lakini kwa upande wa timu ya Yosso Boys wakifanya fouls 17, yellow card 2 kwa upande wa timu ya Yosso Boys, huku timu ya Namungo akipata yellow card moja tu kwa mchezo huu, na red card katika mchezo huu haikupatikana hata moja. Takwimu za umiliki wa mchezo zinaonyesha kwamba timu ya Namungo wao walikuwa juu kidogo kwa timu hii ya dhidi ya timu hii ya Yosso Boys 52 kwa 48. Tukutane baadaye na Namungo 2 Yosso Boys 0. Full time, kwaheri.